Tumeitana leo tarehe 22 ya mwezi wa 5 2024 ili tuzungumze mambo kadhaa na hasa yanayohusu ujenzi wa uchumi wa taifa letu na hasa hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani takriban miaka mitatu sasa, ameamua kuongoza nchi yetu kwa kutumia mambo kadhaa ambayo kwake ameita kujenga upya nchi yetu, mabadiliko ya sheria ndogo ndogo na sheria kubwa, ustahimilivu pamoja na maridhiano. Mbinu hizi alizoamua Mheshimiwa Rais kuzitumia katika uongozi wa taifa letu ndizo hizo ambazo tunaamini kwamba nasi wasaidizi wake tunaendelea kuzitumia ili kuweza kujenga Tanzania iliyo salama. Pamoja na hayo, mtakumbuka kwamba taifa letu linajengwa kwa kodi za Watanzania. Tunahitaji Mtanzania yoyote aweze kulipa kodi ili taifa letu liweze kumudu kupeleka services, kupeleka huduma kwa Watanzania. Natumia rai hii mbele yenu waandishi wa habari kuwasisitiza wafanyabiashara na watu wote ambao wanapaswa kulipa kodi kwa sheria kuweza kufanya hivyo ili taifa letu liweze kusimamia vizuri misingi ya kupeleka huduma kwa Watanzania. Mtakumbuka kwamba sasa tupo mwishoni mwa mwaka wa fedha wa 2023 2024, na mtakumbuka kwamba kila mwezi, kila tarehe 7 ya kila mwezi, wafanyabiashara wote, wakuu wa taasisi na mashirika huwa tunapaswa kupeleka ritani ya PAYE kila tarehe 7, ritani ya SDL kila tarehe 7, lakini na ritani ya VAT kila tarehe 20 ya kila mwezi. Naomba wafanyabiashara wote na wakuu wa taasisi na mashirika yote waweze kufanya hivyo mara moja ili taifa letu liendelee kupata kodi zitakazokwenda kupeleka huduma kwa Watanzania. Namba 2, mtakumbuka pia kwamba kumekuwa na malalamiko makubwa kwa taasisi hii muhimu ya TRA ambayo ni taasisi ya kisheria iliyopewa dhamana kisheria kukusanya kodi kwa niaba ya wananchi wote. Malalamiko hayo yamejikita kwa baadhi ya wafanyabiashara kufanya biashara bila kutoa risiti za EFD. Na hata pale wanapotoa risiti za EFD, risiti hizo huwa zinakinzana na fedha iliyolipwa na mteja. Yaani fedha iliyolipwa na mteja kuwa kubwa na fedha inayoonekana kwenye risiti kuwa ndogo. Nitumie nafasi hii kuwaasa wafanyabiashara wote maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba ni muhimu kutoa risiti kwa sababu mfanyabiashara ni wakala tu wa kukusanya fedha kutoka kwa mwananchi kwenda serikalini. Fedha hii ambayo mfanyabiashara anaikusanya kama wakala ili iweze kwenda TRA na ifanye kazi ya kupeleka huduma kwa Watanzania. Na jambo jingine, ndugu zangu wanahabari, kumekuwa kuna trend ya uingizaji wa vinywaji ambavyo havijadhibitiwa na mamlaka maalum kama vile TBS, lakini zaidi pia na mamlaka zinginezo. Na hata kwa zile ambazo zimezalishiwa hapa hapa nchini, vipo baadhi ya vinywaji ambavyo vinauzwa pass sticker ama stamp za TRA. Huu ni uhujumu wa uchumi wa taifa letu na pengine ni uhujumu wa afya za Watanzania. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa vinywaji baridi na vinywaji moto, kwa maana ya maji, soda, juice, bia, pombe kali, kuhakikisha wanapouza bidhaa hizo zinakuwa na stamp za TRA ambazo ziko halisi na ambazo hazijafojiwa. Mchakato tulionao sasa ni kuhakikisha tunaendeleza operation kubwa ili kuwabaini wote wanaofanya kazi hizi, kwa kuwa lengo lao ni kuhujumu uchumi wa taifa letu. Jambo la nne, ndugu waandishi wa habari, Mara kadhaa tumekuwa tukisikia harufu ya migomo kwa baadhi ya wafanyabiashara, na migomo hii huja tu mara baada ya TRA inapotaka kuanza kufanya shughuli zake kadhaa kwa mujibu wa sheria katika magodown ama maduka ama operesheni za kuangalia matumizi sahihi ya mashine za EFD. Wafanyabiashara wowote watakaoinuka na kuanza kutangaza migomo hii, kwetu sisi kama serikali, migomo ni tamko la vita. Nitoe rai kwamba Tanzania si nchi ya kivita. Tanzania ni nchi iliyosimamia misingi ya maridhiano, ya kujenga upya taifa letu, lakini zaidi la kuvumiliana na kustahimiliana. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kwamba huu ni muda wa kufanya ama kukimbia kwa mchaka mchaka, kufanya biashara zitakazoboresha maisha yetu kwa mtu mmoja mmoja, lakini na maisha ya taifa kwa ujumla wake. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo tayari kuendelea kupokea maoni, kusikiliza na pengine hata kufanya mabadiliko ya kisheria pale itakapolazimika kufanya hivyo. Kumekuwa na juhudi za mara kwa mara za kuhakikisha wafanyabiashara wote wanafanya biashara vizuri, na moja ya kazi kubwa ya chombo hiki muhimu cha TRA ni kufanya kitu kiitwacho trade facilitation, yaani kusaidia wafanyabiashara ili kuhakikisha wanafikia malengo yao pasi vikwazo vya kikodi. Lakini kwa zile kodi ambazo ziko halali, nitoe rai kwamba tunapokwenda mwishoni mwa mwaka wa fedha 23/24, tufunge mwaka tukiwa tumefunga mahesabu yetu vizuri na tumelipa kodi mahususi. Mwisho, mtakumbuka wafanyabiashara wote nchini, miaka michache iliyopita hapa nyuma, wengi mlilalamika kutokana na namna kodi ilivyokusanywa hapa nchini. Wapo baadhi ya wafanyabiashara waliokimbia taifa letu wakidai namna ya kudai kodi imewaumiza. Mara baada ya Rais Samia kuingia madarakani, wafanyabiashara wengi wamerejea nchini. Naomba nitoe rai, ukumbukeni wema wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia wa kulijenga upya taifa letu. Wema wake usitafsiriwe vinginevyo. Wema wake usitafsiriwe vinginevyo, bali tuungane kwa pamoja na Commissioner General au mkuu wa TRA Tanzania, Kamishna Kidata, kuwahamasisha wafanyabiashara wote kulipa kodi kwa hiari bila shuruti. Kukwepa kodi sio dili, kutotoa risiti za EFD sio dili, bali dili ni kutoa risiti za EFD na kulipa kodi kwa wakati ili maendeleo yaweze kuwafikia wengi katika nchi ya Tanzania kwa ujumla wake. Na Mungu ibariki Tanzania kwa ujumla na uwaamshe wafanyabiashara wote kutambua majukumu yao. Asanteni sana.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.